Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo alipofanya ziara fupi ya kukagua ukuta uliozungushwa katika maeneo mawili tofauti, zikiwemo nyumba za baadhi ya wananchi pembezoni mwa barabara katika kijiji cha Kazole, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Sababu sheria inasema baada ya kutangazwa ardhi ni mali ya serikali mwaka 64 nyaraka nyingine zote zimefutika. Kwa hivyo kama hana huo waraka mwingine wowote aliokuwa nao baada ya mwaka 64, ina maana hili eneo ni mali ya serikali.
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kukabiliana na vitendo vya ghilba vinavyoonekana kuibuka katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, ambapo baadhi ya watu wanajitokeza kudai maeneo ya ardhi kwa kutumia hati za nyaraka zilizofutwa rasmi na serikali. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliuagiza uongozi wa serikali ya wilaya Kaskazini B kuhakikisha kwamba agizo lililompa mhusika huyo la kuvunja kuta zake analitekeleza kabla serikali kuchukua mkondo wake wa sheria, ikiwemo kuvunja kuta hizo, kazi ambayo mhusika huyo atalazimika kuilipia gharama hizo. Mapema mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Isa Juma alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba serikali ya wilaya hiyo kupitia halmashauri yake ilimpa barua kusitisha ujenzi wowote mtu huyo baada ya kukosa vielelezo vinavyotambulika na wizara inayohusika na masuala ya ardhi.
Yule mama tukamwambia kama una waraka tofauti na huu tafadhali tupe, lakini usioandikwa leo leo, maana usio wa siku mbili hizi, tujue kama kweli ulifanya amendment, kwa sababu sisi hatuna, tuna huu tu. Akakiri kweli kwamba hana ule waraka.
Ndugu Isa amesema uongozi huu wa serikali ya wilaya ulilazimika kutoa agizo la kumtaka avunje kuta zake kabla tarehe 30 Novemba mwaka huu baada ya kubaini kukiuka amri aliyopewa na serikali ya wilaya hiyo. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliwaomba wananchi wa wilaya Kaskazini B na vitongoji vyake kujitokeza kwa wingi ifikapo tarehe 3 na 4 mwezi Disemba kuangalia afya zao katika kituo cha afya cha Mahonda. Akizungumza na wagonjwa pamoja na watendaji wa kituo cha afya cha Kitope, Balozi Seif amesema ujio wa wataalamu hao mabingwa kutoka nchini China utatoa fursa kwa wananchi kupata muda wa kuchunguza afya zao, yakihusishwa maradhi ya macho, kisukari pamoja na sindikizo la damu. Amesema wagonjwa watakaobainika kuwa na matatizo katika uchunguzi huo, hasa yale matatizo ya macho, wataandaliwa utaratibu maalum wa kupatiwa tiba katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Kambi hiyo ya awali ilikuwa imepangwa kufanyika katika kituo cha afya Kitope, lakini kutokana na sababu za kimsingi, wataalamu wa sekta ya afya wamependekeza kambi hiyo kufunguliwa katika kituo cha afya cha Mahonda kwa vile kimebahatika kuwa na vifaa vingi vya uchunguzi vitakavyorahisisha kazi zao. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.